Lakini haswa pia watu wadogo ama young generation, nataka niongee na wasichana na wale mayouth wako wapi? Siwaoni mayouth. Wameshakwepa? Wamehepa? Eh? Wamehepa. Ama hiyo tumekuwa na mambo ya kucelebrate watoto kwa sababu 16 years ni mtoto bado. Amen. Mtoto kama ule wa mama kanisa wetu ya Mungu bado ni katoto, lakini ni katoto kanafaa kajue mambo mawili matatu ya Bible ndio pia kakue strong. Tusihubiri mahubiri yetu peke yetu, tusahau na watoto na wale tunataka wakue kanisa la kesho. Amen. Kwa sababu watoto wakibarikiwa mpaka uzao wetu utakuwa umebarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uzao wetu utakuwa umebarikiwa, watakuwa watu ambao wamebarikiwa, watapatikana mapasta na watu wa ajabu hata kutuliko, watakuwa watu ambao watahubiri hata international, hata zaidi yetu. Amen.
Amen.
Tukiwaelekeza vizuri na wajue jinsi ya kutafuta baraka. Bwana asifiwe. Soma hicho kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma Waefeso 6 kuanzia 1. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ni watoto mnaongeleshwa. Amen.
maana hii ndiyo haki.
Maana hii ndiyo haki. Kutii hiyo ni haki kufanya hivyo, ama inafaa ufanye hivyo. Amen. Na unajua hata wewe mwenyewe unasema wewe sio mtoto, jua wewe ni mtoto ya mama yako. Amen. Unajua watu wengine wanasema wanaangalia mtoto ni yule mdogo mwenye ananyonya. Hapana, hata wewe si mtoto ya mama yako. Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Amri hii ambayo Mungu ameamrisha ya kutii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, yani iko na zawadi. Na zawadi yenyewe tunataka tujue zawadi hiyo ni nini.
upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Mungu akubariki sana Sister Karani. Hiyo maandiko inafika hapo. Bwana asifiwe. Niwachie tu Bible. Niwachie tu Bible, naweza taka kusoma kidogo. Leo acha nitumie hii yako. Mungu akubariki sana kwa sababu hauachangi hii Bible. Unanifurahishanga sana. Mimi mtu yote mwenye anabeba Bible ananifurahishanga. Ninaona sasa kama sasa nimetumia hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wewe mtoto, Mungu anakuongelesha kwamba ukuwe mtu wa kutii wazazi wako. Hata kama umefika age kama yenye ya hawa mayouth wenye tuko nao kanisani, haijafika kiwango ama udhanie sasa wewe sasa unaweza kuwa mtu mwenye hamiliki. Ukikuwa mtu mwenye hamiliki, mzazi wako kitu ya kwanza ni kukasirika na kasirikana na wewe. Anasema huyu mtoto nimemzaa lakini hanisikii. Na wakati mtu mzazi analalamika, kitu chenye kinakufuataka wewe mtoto ama wewe mtu mwenye uko na mama na baba yako ambaye akikuongelesha kitu nakosa kufuata kwa umakinifu, akikasirika, kitu ambayo anakunyimaga ni kitu inaitwa baraka. Na baraka ya kwanza ambayo hapa imeambiwa ni ahadi ambayo ni kutoka kwa Mungu. Hiyo baraka Mungu aliweka sign na akajua itapitia, akaipitishia katika mzazi ili kufikie. Kwamba ukitii mzazi wako ama ukuwa unafanya venye mzazi wako anapenda ama umfurahishe mzazi wako vizuri, akuwe anafurahia maisha yako, kitu chenye atafanya ni kwamba kukuongezea maisha ya duniani, hiyo itakuwa ni guarantee. Amen.
Amen.
Sasa hapo sio kuokoka ama kukosa kuokoka. Kutii tu mzazi wako, Mungu amekuthibitishia kwamba ukimtii mzazi wako na usiku ukimkasirisha asishindaga saa yote analalamika juu yako, Mungu ameweka sahihi kwamba miaka yako ya hapa duniani automatic bila kuombewa. Hapo hakuna cha maombi. Amen.
Amen.
Hapo hakuna cha maombi ati kusema uombee ndio ukae miaka mingi. Usiwahi kuja hapa kusema mniombee ama mnisaidie katika maombi ili nikuwe na miaka mingi ama niishi miaka mingi duniani. Hapo hakuna maombi. Tii wazazi wako. Ukikosa kutii wazazi wako, watu wote ambao waliwahi kosa kutii wazazi wao tunawajua, na watu hao hawamalizagi vizuri, wanakufaga wakiwa miaka kidogo sana, ama wanatoka ulimwenguni wakiwa wadogo zaidi. Na hiyo ni automatic kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu akiona haukutii wazazi wako, wazazi wako walilalamika kutoka ukiwa mdogo mpaka umekuwa na ndevu, kama ni mwanaume, kama ni mrembo umekuwa mpaka na utu, kakifua kamemea, kamekuwa kazuri, na bado mama yako analalamika kwa sababu akikuongelesha haumsikiagi, akikwambia wacha kufanya hivi mtoto wangu, hii ni njia ambayo utapotea. Unaanza kuona wewe ndio umechanuka sana, wewe ndio .com sana, unajipata unafanya mambo ambayo haimfurahishi. Wakati tu amekasirika tu hivi, akikasirika tu kwa sababu ya matendo yako na amekukanya umekosa kusikia, automatic miaka yako inakatwa na Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu mwenyewe alitoa hiyo maneno kwamba ukitii utakaa miaka mingi, usipotii ina maana inakatika. Ukikosa tu kutii hiyo miaka inakatika hata na nusu ama three quarter. Utapata Mungu alitaka ukae pengine 100 years hapa duniani, lakini kwa sababu ya kujifanya juaji sana, umeanza ujuaji ukiwa 17 ama ukiwa 16 hapo, kufika 20 hauambiliki, hakuna kitu yenye mzazi anakuambia, utapata miaka 30 haupiti. Utaenda tu kugonga 28 upate kiugonjwa kimekushika ama kijambo kimekuja tu kwa maisha yako, hata ajali, upate umeondolewa duniani. Amen.
Amen.
Umepoteza miaka 70.
Amen.
Amen.
Yaani ungekaa 100 years lakini umekaa 30. Sasa 30 ukiminus kwa 100 umepoteza ngapi? Miaka kama 70. Miaka 70 ni afadhali kutii ndio ukae miaka hiyo yote ambayo umekosa kupatiwa juu ya kukosa kutii, ama afadhali ujifanye mgaidi? Si afadhali utii? Kwa sababu ukitii, kitu cha kwanza ni kwamba kuna baraka umepokea. Wakati Mungu amekupea nafasi ya kukaa miaka mingi, hata kubali uhangaike. Ukikuwa mtiifu, Mungu akikupea miaka mingi atakusababishia baraka, ili kwa ile miaka ambaye ameahidi kwamba ni miaka mingi amekupea ikuwe ya furaha. Kwa hivyo miaka yako pia haitakuwa na kilio. Bwana asifiwe. Hiyo miaka ambayo utapewa, usiwahi jiuliza kwa nini upate. Kuna watu wanakuwa wamebarikiwa, kuna watoto wanaanzaga kila jambo lenye wanafanya, hata wakisoma shule, unapata tu mambo yake inaenda nywele. Akimaliza shule anaenda college, akimaliza college unapata amepata kazi. Na kuna mtoto utapata ametafuta kazi miaka nenda miaka rudi, hajaipata kazi. Hiyo ni vibali wamekosa, na unaweza pata vibali zingine zinatokana na wazazi wao. Pengine wazazi wao wamekuwa wakilia sana kuhusu hao watoto, mpaka baraka ya kufanikiwa ama kufungukiwa na milango inakuwa sasa imekwamisha mambo yao. Amen. Unapata mtu amemaliza mpaka university, lakini unapata anafanya kazi ya hawking ama anafanya tu kazi ya kuuza mandazi, kwa sababu alisoma mambo za nguvu, lakini hakupata kibali cha kupata kazi nzuri ambayo alisomea. Na kuna watu wenye hata hawakupata grade kama hiyo yake, ambao wako kwa kazi na wanapata mishahara mizuri. Kwa nini? Kwa sababu hapa sio grade inaongea, hapa ni kitu kinaitwa kibali, na hicho kibali pia kuna kitu kingine tunasemaga sisi kama watu wa hii lugha yenye naongea nao wanasemaga kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili. Bwana asifiwe. Yaani mzazi ni kama Mungu wako wa pili, kumaanisha kuna kitu unaweza gawa kwake kizuri ama kibaya. Amen.
Amen.
Kupitia nani? Mzazi, kwa sababu alikulea na yeye anajua shida yenye amekulea nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati anakasirika, ujue automatic anga yako, kuna kitu kinaitwa anga. Anga ni hewa hii. Wakati unatembea kuna kahewa unatembeaga nako. Sijui kama umeiona kitu, wacha nikupe example na kitu kama dogi. Dogi saizi, dogi ambayo imetrainiwa vizuri, hata ni dogi yeyote tu, ikiweza nusishwa harufu yako hapa saa hii, alafu sasa iambiwe tunataka tufuate huyu mtu mwenye tukumenusa harufu yake hapa, inaweza kukufuata kutoka hapa mpaka Nairobi. Dogi yenye unaonanga unaidharau, yenye unaionanga unaigonga mawe. Mungu ameipea kipawa ya kunusa harufu ambayo ikinusa kuna hewa fulani inajua kufuata hewa, inaweza kukufuata kutoka hapa mpaka Nairobi. Kwa kuwa tuna mtu ameishika.